Ni kama kaji utaratibu fulani hivi ambao watu wengi wanajiwekea bwana. Hapa nawazungumzia wapenzi bwana, watu ambao walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa muda mrefu. Kuna kaji utaratibu fulani wamejiwekea hivi kama kufanyiana surprise hivi kwenye masuala ya kuvishana pete, lakini location zinakuwa ziko za tofauti tofauti. Tumeshashuhudia surprise nyingi sana. Wengine mpaka wakiwa na act hivi kama wanavamiwa na nini, lakini mwisho wa siku yule mchumba anapokuja kutahamaki anajikuta anavalishwa pete na mpenzi wake. Hizo ni aina tofauti tofauti za uvalishaji pete kwa wapenzi na kwa watu ambao wamekaa kwa muda mrefu kwenye mahusiano. Maana kumvalisha pete pia mwanamke sio kitu kidogo bwana, inabidi uwe umeshakubaliana kila kitu juu yake. Sasa hii imekuwa tofauti kidogo kwa mchezaji wa klabu ya Minnesota kutokea huko nchini Marekani, ambayo klabu hiyo inashiriki ligi kuu soka nchini humo inafahamika kwa jina la Major League Soccer. Huyu bwana Hassan Dotson hakutaka kutoka uwanjani bwana, na amemvisha pete mpenzi wake Petra Vukovic baada ya mechi ambapo alifanya tukio hilo baada ya mchezo huo kumalizika kwa sare ya bao 2-2 na klabu ya San Jose Earthquake. Sasa Hassan Dotson baada ya mchezo huo kumalizika akaona bwana kama mbwai iwe mbwai barida, akaona amvalishe mpenzi wake pete bwana, Bi Petra Vukovic, na alionekana kushangazwa sana. Alishangaa kuona kitendo hiki kwamba muuni vipi tena, mbona kaingia uwanjani kachakarika, baada hapo anavalisha mi pete. Kibongo bongo imekaaje hii? Inaweza ikafanyika kweli kitu kama hichi? Ama niambie wewe bwana mwanamke, wewe ungependa kuvalishwa pete kwenye area gani? Kama hii aloifanya Hassan Dotson kwako ungeichukuliaje? Maana Bi Petra anaonekana amekuwa surprised sana baada ya mshikaji kumvalisha pete uwanjani, na ni moja kati ya tukio ambalo limemake headline na watu wengi kulizungumzia pia. Comment yako ni muhimu kwenye hili. Mimi naitwa Idmola. See ya.